Ndani pale. Unajua wengine wanasema walikuwa wanapiga kelele pale Jeevanjee Gardens. Oh, hatutambui huyu rais. Alafu wanasema huyu rais ameweka watu yake. Sasa kama umtambui, utamwambiaje ataweka nani? Sasa niulize, wale walikuwa wanampigia huyu rais kelele na kusema hatoshi na hawezi, anawaweza kuweka kwa serikali yake wamsaidie? Si watamwangusha? Lazima rais ataweka wale ambayo wanamtambua, wanaelewa mpango wake wa bottom up, walikuwa wanasema anaweza, walikuwa wanasema anatosha, walikuwa wanasema ako na maono na ako na mpango. Akiweka wale walikuwa wanapiga kelele na kusema hawezi, hao watakuja huko kukoroga ndani kumwangusha. Si iko namna hiyo? Na ndio tunasema hata huyu mzee ya maandamano hakuna shida. Si maandamano ni kuandamana alafu anaenda nyumbani jioni. Iko kitu inabadilika? Aendelee kuandamana kuandamana, lakini maandamano natia hii mzee hasara kubwa sana. We mheshimiwa Mboko, na kutuma kwa hii mzee, mwambie hii maneno. Yeye amekuwa na kazi kubwa ya African Union Infrastructure. Amewacha hiyo kazi, ameenda maandamano, amefukuzwa kwa hiyo kazi. Si maandamano yanamtia hasara? Hii maandamano amefanya zaidi ya miaka 20. Kila mwaka anapata hasara. Sasa alikuwa na kiti ya Afrika, ndio ameambiwa hii mzee hapatikani kazini, ako maandamano, ako kupiga kelele. Hata hiyo watu ya African Union si wamefanya vile inatakikana? Kwa sababu kama wewe hapana iko kazini, si watatafuta mtu mwingine. Kwa hivyo sisi nasema hawa watu ya maandamano hapana usia huyu rais wetu uoga. Unajua wale walikuwa na usiwa uoga ni wale watoto ya Cerelac. Hiyo ni chuma ya zamani.